Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Karibu mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Kama ilivyoada ya kipindi chetu hiki, tunakupeleka maeneo tofauti ya nchi yetu ambapo huko utajionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na TASAF katika kushirikiana na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa pamoja na viongozi wao ili kujiletea maendeleo. Leo ni zamu ya mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Chamwino ambapo tumetembelea kijiji cha Mahama kuona jinsi wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini walivyoibua mradi wa bwawa la maji la Ngongorofu ili kutatua tatizo la upatikanaji wa maji kijijini hapo. Emmanuel Makene ni msimamizi wa mradi huo wa maji wa Ngongorofu. Yeye anatueleza chimbuko la ubunifu huo, maendeleo ya mradi, lakini pia akitueleza changamoto ya upatikanaji wa maji ilivyokuwa kubwa.
Kulingana na taratibu zilizokuwa tumepewa na kuzipendekeza, kwanza pia kuna vipaumbele vingine ambavyo vilikuwepo kama vya barabara pia zipo katika hiki kijiji chetu, lakini hii ni mojawapo pia ya kipaumbele ambacho kilipendekezwa kiwepo pamoja na vingine, lakini hiki pia kilipita. Asilimia kubwa waliona kwamba itakuwa ni vema, kwa sababu mpaka hata eneo hili likatolewa huwa sehemu zingine huwa zinasumbua kutoa hata maeneo, lakini kwa sababu ya kulingana na wahusika wa eneo husika wakaona kwamba hapa ni bora tukubaliane tupate hili bwawa. Faida tu ni kiuhakika, faida ya huu mpango wa huu mradi au wa hili bwawa ni kutumia haya maji endapo, kwa sababu kwa sasa hivi bado hayajaweza kukaa kwa muda mrefu sana, huwa yanakauka, lakini target au kwa malengo yanayotakiwa ni kwamba maji yakae msimu mzima, huenda mpaka mvua tena ije. Ila lengo kubwa ni kwamba wanufaika wawe wanatumia maji haya, iwe ni kwa bustani, iwe ni matumizi ya kawaida.
Mradi huu umekuwa mwarobaini wa matatizo mengine ndani ya jamii kama anavyoeleza Bwana Makene.
Kulingana na shida ya maji ya eneo hili husika, japo sehemu zingine vitongoji vingine vina huduma, kwa hapa maeneo ya wakazi wa eneo hili hapa imekuwa wana shida sana. Kutembea umbali mrefu pia ni shida, kwa maana kwamba wanachukua muda mwingi sana katika kufata huduma ya maji. Hivyo wakati mwingine husababisha magomvi katika ndoa, hasa kwa wamama, sababu anaweza akawa amechelewa, baba akauliza ulikuwa wapi, ikaleta ugomvi katika familia. Lakini yote hii changamoto ni maji. Sasa kulingana na shida kama hii, tukaona kwamba hebu kulingana na ufadhili na kupewa nafasi ya kuchagua vipengele au vipaumbele vya kupata miradi ya kufanywa kusaidiwa na TASAF, basi tukaona kwamba ni heri tupate bwawa eneo hili na kwa ajili ya kupunguza matatizo kama hayo ya wamama kuenda katika hatua ndefu sana kufuata maji.
Mtazamaji, ile methali isemayo usione vyaelea vimeundwa inajidhihirisha katika mafanikio ya mradi huu ambao umetokana na mchango wa wadau mbalimbali kuanzia upatikanaji wa eneo kwa ajili ya ujenzi.
Pongezi tunazitoa kwa muhusika wa eneo, kwa sababu ile eneo ni la mtu binafsi, lakini alilitoa kwa nafasi, kwa uhuru tu, kwa free, kwamba watu wanufaike katika eneo lake.
Japo kwa sababu kuna sehemu zingine mtu kutoa tu eneo hivi ni vigumu mpaka aulize kwamba kutakuwa kuna manufaa gani mimi nikitoa hili eneo. Lakini yeye alijitoa. Kwa hiyo hiyo pia ni pongezi, tunamshukuru. Na pia tuwashukuru TASAF kwa kuitikia kutusaidia katika nafasi hii kupata ili eneo nani ili bwawa.
Hiki ndicho kilikuwa kituo chetu cha kwanza ambacho ni mradi wa bwawa la maji katika kijiji cha Mahama, ambapo tumeona na kusikia kuhusu maendeleo ya mradi huo. Kituo chetu cha pili wilayani Chamwino ni kijiji cha Chiwondo katika kitongoji cha Matanga, ambapo tunautembelea mradi wa barabara ya kilomita 1.5 uliojengwa na walengwa wa TASAF chini ya mradi wa ajira za muda na uendelezaji miundombinu.
Hapo mwanzo hii barabara yetu ilikuwa ni mbaya tu, moja kwa moja haipitiki, tukawa tunapita kwa shida sana sana, ila tunawashukuru hawa watu wa TASAF kutuletea hii miradi ya kuibua barabara ambazo zilikuwa kama zile hazipitiki zianze kuja kwenye njia za kupitika. Tunashukuru kwa usaidizi waliokuwa wametusaidia kutokana na njia ilikuwa haipitiki, lakini sasa hivi tunapita kwa uzuri kabisa na magari yanapita, pikipiki zinapita, hazina tatizo kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru hawa TASAF makao makuu kwa kutuona. Ikibidi tena waendelee kutuangalia na upande wa pili, kama kuna sehemu zingine hazipitiki waendelee kuzitanua ziendelee kuwa zinapitika kwa usahihi kabisa. Yani, huu mradi uliibuliwa na walengwa waliokuwa wapo kijijini wa kwamba kuna sehemu haipitiki, kwa hiyo wakawa wamekaa kupitia mikutano kwamba kuna sehemu haipitiki, basi tukazitanue zile njia. Wakawa ndo wamekuja wamesurvey watu kutoka mjini, ndo wakawa wamependekeza kwamba hizi barabara ianze kutengenezwa, na mpaka sasa hivi tunashukuru imetengenezwa, inapitika vizuri tu sana. Ushiriki wa walengwa ni mzuri kwa mwaka huu, walikuwa wanajitokeza, kazi zikawa zinaanza muda wa saa 1 asubuhi, wakawa wanakuja wanapimiwa vipande, wanaanza kuchimba, ina maana wanarusha juu ya barabara. Halafu siku ya pili yake mnakuja kuwapimia, wanaanza kusambaza. Kwa hiyo utakuta mtu anatoka kitongoji kingine aje huku, yani kuna zaidi ya kilomita 4 ndo afike kwenye mradi. Walikuwa wanafanya kazi kwa masaa 4 kuanzia saa 1 mwisho saa 4. Halafu kwa siku, yani kuanzia tarehe 1 mpaka hadi siku 10, yani kwa mwezi kwa tunafanya siku 10. Tumeanza, yani tumechimba kama kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 11 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 4. Kwa kila mwezi siku 10 10. Malipo yao kwenye kipande walichokuwa wanakatiwa walengwa, kwa kila mtu akawa analipwa ina maana shilingi 3,000 kwa siku. Kwenye ukamilishaji wa mradi umekamilika kwenye asilimia nusu, yani nusu ya mradi umefanyika. Barabara ilikuwa ina kilomita 3, lakini ilikuwa imetengenezwa ni kilomita 1.5.
Wazo la mradi huo lilitokana na adha kubwa waliokuwa nayo wakazi wa kijiji hicho ya kushindwa kuzifikia huduma mbalimbali za jamii. Msuriche Luhamo Lengais ni mkazi wa kijiji cha Chiwondo. Yeye anaeleza hali ilivyokuwa kabla ya mradi huo kuibuliwa.
Tulipata shida kubwa sana wakati wa upitaji kutoka Matanga kwenda Chiwondo. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, barabara ilikuwa haipitiki kiurahisi, hasa hususan wakati za mvua ilikuwa haipitiki kabisa. Sasa hivi faida kubwa ya barabara ni kwamba watoto wanaenda shule, wazazi kutoka hapa kwenda hospitalini imekuwa ni kitu rahisi ambayo tunawashukuru sana. Walengwa waliokuwa wanahusika pia naye imetoa ajira kwa wao kunufaika, na wengine wamejisogeza hata kihatua za kiuchumi kupitia mradi huo. Kwa hiyo ni shukrani kubwa sana kwa swala la TASAF. Tunashukuru Mungu wafadhili wa TASAF walivyotutengenezea mradi, sasa hivi barabara inapitika bila shida.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Yaredi Jeremia Nhonya anaeleza zaidi adha waliokutana nayo na waliokuwa wakiipata wananchi wa kijiji chake kabla ya mradi huo hadi wazo lilipokuja kuibuka.
Baada ya kupokea huu mradi, wananchi kwa pamoja tukawa tumekaa nao na kujadili juu ya kuibua miradi, ni miradi gani ianze. Miradi tuliyoibua ni mradi wa barabara, ambaye barabara hii ilikuwa mbovu, ilikuwa haipitiki kipindi cha masika, ilikuwa na makorongo, mashimo shimo, uterezi. Lakini kusema kweli, baada ya kuandaa huu mradi, TASAF imetusaidia wananchi baada ya kuichimba hii barabara, kwa sasa tunanehemeka. Yaani imekuwa rami, inapitika wakati wowote, magari yanapita, baiskeli, pikipiki inapita bila shida. Kusema kweli, TASAF imetusaidia na tunaomba hata mfadhili aendelee kutuangalia tena kutusaidia, maana tuna vijiji vingi na vitongoji vingi ambavyo vinahitaji msaada huu.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo anatoa rai na maelekezo kwa kijiji cha Chiwondo kuhusu mradi huo.
Kusema kweli, nawaambia wananchi wangu kwamba sasa tuulinde huu mradi wetu wa TASAF, kwamba tuwe walinzi sisi wenyewe, maana tukiachia mifugo ikapita ndani ya hii barabara itaua barabara. Shida tuliokuwa tunaipata mwanzo tena tunarudia kwenye ile shida. Kwa hiyo tunaomba wananchi wangu tuwe walinzi sisi wenyewe, kama hii ni mali yetu. Sasa tumeshapatiwa na mradi huu wa TASAF kutoka kwa mfadhili wetu.
Tunaendelea na matembezi yetu kwa ajili ya kujionea maendeleo makubwa ndani ya jamii yanayotokana na shughuli za TASAF kwa kushirikiana na wanufaika walengwa, ambapo sasa tunatua katika kijiji cha Segala na tunamulika mradi wa bwawa la Nyagane.
Maamuzi ya wananchi kuchagua mradi wa bwawa ni kwa ajili ya athari ya maji. Maji yalikuwa yanasumbua sana wananchi, ndipo maana shirika hili lilipojitokeza walisema afadhali tuchague mradi wa bwawa ili litusaidie, na kweli bwawa hili linawasaidia sana wananchi kwa upande wa maji. Kuna mikondo mingi ambayo inatoka kwenye mlima, maji yalikuwa yanapita kwa wingi. Tulikuwa tuna uhakika tukishajenga ukuta tayari maji yatapatikana. Baada ya kupata huu mradi, hata maisha ya wananchi yalibadilika, kwa sababu wakina mama walikuwa wanaondoka asubuhi, anaweza akarudi mishale ya saa 7 saa 8 kwenye msongamano wa maji, lakini kwa sasa hivi wanapata kiurahisi hapo bwawani hapo. Kwa kweli walengwa wameshiriki vizuri katika mradi huu wa kujenga bwawa, wamejitoa kwa nguvu kweli kweli na kwa ufanisi na kwa kufuata maelezo ya mtaalamu. Kwa kweli walengwa wanachonufaika zaidi, mimi ninachokiona ni kwa ajili ya maji. Hata kwenye ujenzi wanasaidiwa kwa kweli, hata kwa mboga wanapata.
Mradi huu una faida nyingi sana kwa wakazi wa kijiji cha Segala ambao hapa walivyoshiriki kuanzia wazo hadi ujenzi wa mradi, lakini pia jinsi wanavyonufaika na bwawa hilo, huku wakieleza hali ilivyokuwa kabla ya ujenzi wa bwawa na kwamba walikuwa wanapata wapi maji safi na salama.
Tulikuwa tunapata shida ya maji, watu wanateka milimani kule kwenye milima kule, lakini baada ya kupata bwawa hili tunafurahi, tunapata maji karibu ya kutumia hata kufua, wanafunzi kuoga kwenda shuleni, pamoja na kujenga jenga vibustani vyetu hivi. Labda huku yalikuwa na asili sana, lakini awali nyuma hili bwawa lilikuwaga limejengwa na renji, baadaye wakajaga wakalibomoa. Baada ya kulibomoa ndo TASAF ikaja tukaingilia tukaja kuliziba. Kwa maana hiyo ndo kule kukaa na usalama, lakini lilikuwaga lina asili kweli kweli. Nilishiriki kwa sababu baada ya kuja wanatuandika pale, na mimi nikaenda kuandikwa pale na nikaingia kwenye kushirikiana na wenzangu kwenda kuchimba bwawa.
Tulikuwa tunapata shida, ila tunashukuru TASAF imetusaidia sana, tumepata hili bwawa. Kwa hiyo linatusaidia mboga, nini, maji. Tunashukuru sana TASAF imetusaidia sana, imetutoa kwenye changamoto ambayo tulikuwa tunayo ya shida sana. Hata hivyo tunashukuru.
Kwa tunachota maji milimani huko. Milimani kule tukawa tunapata ajali, matatizo, watu wanang'atwa na fisi nini. Kwa hiyo ndio wakasema tufanye mradi wa bwawa. Tukaanza kuchimba bwawa. Ndio wakaamua tuchimbe bwawa. Kwa hiyo bwawa linatuletea manufaa, maji ya kunywa tunachemsha, na kufulia na bustani.
Kabla ya huu mradi tuliteseka sana babangu, tuliteseka sana. Yale mawe kule kama unayaona yale makubwa, ndio tulikuwa tunachota maji kule. Unaenda usiku unarudi kama saa hizi, maana utakuta foleni huko, na we unakuwa unatunga foleni kwenye kisima, lakini sio kisima chako, ni cha mtu mwenyewe, naye ananywesha. Akija anawakuta hapo ananywesha, hamchoti maji. Unaona, unangojea ananywesha, Anamaliza na nyie ndio mnapata hayo maji. Lakini huu mradi tunashukuru umetusaidia sana, na mpaka sasa hivi tunapata hata wahamiaji wanakuja kwa ajili ya hili bwawa letu. Tulishiriki kwa sababu ya kuletewa vifaa kule, makoleo, matoroli, mabereshi na ndoo. Unajitwisha kule unakuja kujenga tuta huku, unajitwisha kule unakuja kujenga tuta huku, ndio mpaka tuta hili mnaliona lilivyokaa. Tumeshiriki sisi wenyewe kwa kubeba ndoo kule, kwa matoroli, wengine wanachimba, wengine wanabeba mchanga wanaleta huku, tunaziba hili korongo. Wengine ndio wanalima bustani wanapata mahindi kiangazi hapa, watu wanakula tu, hakuna tena kusubiria mvua ije tupande. Tunakula tu masika, kiangazi mahindi tunakula kwa ajili ya bwawa letu hili. Hili bwawa tunalilinda kwa usalama, kwa sababu hatutaki ng'ombe zinywe wala kuchota akanyweshe ng'ombe kule kando. Hatutaki haya maji ni ya watu, ni ya watu. Kama anafyatua tofali anaruhusiwa kufyatua kwa sababu si anataka ajistiri kwa nyumba, anafyatua, anachoma tofali zake, anabeba, anaenda. Lakini maji yapo. Kukauka hili bwawa ni mwaka jana kwa ajili mvua ilituletea shida kidogo mwaka jana, lakini yanakutwa na msimu hadi msimu.
Tunaendelea na safari ya kijiji kwa kijiji, ambapo sasa tunatua katika kijiji cha Ikombolinga kilichopo kata Ikombolinga, na tunapokelewa na mwenyeji wetu ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha kuweka na kukopa kiitwacho Amani, Stella Jonas Mzuka.
Tulivyounda kikundi hivyo tulianza mwaka jana 2022. Tulivyounda kikundi hicho tukaanza kucheza, tukakopeshana, tunalegesha. Tulipolegesha zote zikaja, tukapiga hesabu, tukavunja. Tulivyovunja tukaanza kusambaza kwamba tununue nguruwe au tunalima mashamba. Basi zingine zikatusaidia kilimo, njaa. Haya, 2023 tukaanza kucheza. Tukacheza, tukacheza. Baada ya mwezi wa tatu tukaona hela imeshakuwa nyingi, tukopeshane. Tukaanza kukopeshana. Kwa hiyo tunaanza kurudisha mwezi wa tano. Kikundi chetu cha Amani tuko 15. Tulianzia na hisa 2500. Tulipochangia 2500 hiyo ikafikia 100,000. Tukaanza kugawana kwa kila mwanachama 30,000. Kwa 30,000 riba yake ni shilingi 9,000 kwa miezi mitatu zote. Mwezi mmoja ni 3,000. Kwa hiyo tulikopeshana 20,000 na 20,000, 10,000, 30,000 mpaka tukafikisha hiyo hela. Tukaanza kufanya, tukafanye miradi ambayo mpaka inazalisha, kila mtu ailete hiyo faida ili tuangalie manufaa. Tulivyo ile irudisha, tukaifanya tu, wengine wanunue nguruwe, wengine wakaenda kulima mashamba. Kwa hiyo hapo tukaanza tena kucheza zile hela ambazo zilikuwa zimefanyaje, tumezishazikopesha, tukaanza tena kucheza. Tulivyocheza tukacheza, tukapata tena hela ile nyingine. Tulipopata ile hela nyingine tena, ndo maana tukafanyaje, tukaanza kukopeshana. Tulipokopeshana, wengine wakanunua tena mbuzi, wengine walikuwa wanalima hiyo nani alizeti wanunua.
Hapa mwenyekiti Stella anatueleza safari ya kikundi tangu wazo hadi kuanzishwa, zoezi la utoaji wa hisa na taratibu zao za utoaji wa mikopo kwa wanachama.
Malengo yetu tunasubiria tuvune nani alizeti ambazo tumelima, ambazo hela tumegawana. Tunasubiri mavuno. Yaani hela tulizogawana mwaka huu ziko mashambani tumelima. Kwa kweli kwenye vikundi kuna msaada ni mwingi sana. Vikundi vinasaidia na vinatulea kabisa. Hata nikuwa nimekwama njaa nini, naenda kukopa na washauri wenzangu kwamba vikundi vina faida kubwa sana. Kiwa kama hata ukipata pale ukiwekeza shilingi 2500 ni mwaka mzima unakuwa una manufaa. Ukiwa hauna hata nyumba unaweza ukajenga. Haya, hata jembe la ng'ombe unaweza ukanunua. Ndio na washauri wenzangu.
Mafunzo tu yalitoka kwenye TASAF. Walikuwa wanatuhamanisha sana. Kila siku wakija wanahamanisha nini? Vikundi. Jamani vikundi chezeni, hela msichezee ili mjiwekee akiba mbele. Walikuja wakufunzi wa TASAF walikuwa wanafanyaje? Wanatuhamanisha, wakaanza kutufundisha kwa ajili ya vitabu. Ila wengine hatukufanyaje kufundishwa. Tukaenda kwa wenzetu ambao walifundishwa, wakaanza kutuelekeza hivi hivi hivi.
Hakuna hazina bila fedha, na ili fedha ipatikane lazima itunzwe. Na kwa kikundi cha Amani, mafanikio haya yamefikiwa kutokana na uhodari wa mtunza hazina wa kikundi ambaye hapa anatupa uzoefu wake wa kikundi na kusema kama lilivyo jina lake, kwenye kikundi hicho kweli kuna amani, kwa kuwa hakuna wasumbufu na kila aliyekopa anarudisha ili kutoa nafasi kwa wengine waweze kukopa.
Yaani kinasaidia sana. Saa ingine nilikuwa sina hata hela, naenda kufanya biashara, nakopa, nafanya biashara ya nani ya mgahawa. Nikipata ile napeleka kwenye mchezo, hivyo hivyo tunaizungusha mradi tupate hela ya kujiwekeza. Ndio hivyo kwenye mgahawa nachukua vile vihela najiwekeza, napeleka kwenye shamba, nalima alizeti, nalima mtama, vingine nanunua vikuku na vingine napeleka hela kwenye wananunua daftari wanafunzi, uniform, hivyo hivyo nazizungusha hivyo. Kikundi chetu kama tulivyoitwa Amani, ni kweli ni amani ya ukweli. Ni amani, upendo, uvumilivu, tunavumiliana vizuri na tunaaminiana, wala hawanisumbui. Wakikopa tunaaminiana, wanalegesha ambayo siku tuliyopanga naye ndo wanaleta. Yaani hawasumbui kabisa kabisa. Wanaleta tu muda ule ule. Tukisema muda fulani wanakuja ule ule. Yaani kama tunacheza mje masaa fulani wanafuatilia masaa yale yale. Kwa hiyo yani hawasumbui.
Elekea mwishoni mwa kipindi chetu cha TASAF, na ikiwa ni baada ya kujionea miradi mingine inavyotekelezwa, sasa tuwageukie walengwa wengine wanufaika wa miradi ya TASAF, akiwemo Bi Wema Chamwela, mmoja wa wanufaika ambaye ni mfugaji wa kuku, ambaye hapa anasimulia jinsi alivyopata pesa hadi kuanzisha mradi, utaalamu wa ufugaji wa kuku na mpaka kufikia biashara ya uuzaji wa kuku pamoja na changamoto nyingine.
Nilikuwepo napokea mara kwanza 32,000, nilikuwa na wanafunzi, nilikuwa nasomesha mwanafunzi. Nimaliza kumsomesha mwanafunzi, hela nyingine nilikuwa nalimia, nikalimia alizeti. Nilipolima alizeti nilipata junia 8, nikauza nikapata hela 40,000. Nilipouza nikapata 40,000, nikanunua mabati nikajengea nyumba hii hapa. Nilipojenga hii nyumba tena nikaanza kulima. Nilipolima nikapata tena, nikapata mtaji mwingine. Nilipopata mtaji mwingine, bahati TASAF tena ikaniwezesha. Tukaitwa kwenye mkutano. Tulipoitwa kwenye mkutano tukaambiwa kuna tutaseminishwa ili tuchague miradi. Tukaitwa tayari tukaja kuseminishwa, tuliseminishwa wiki nzima. Tukaambiwa kila mtu achague mradi anaotaka. Mimi nilichagua mradi wa kuku. Nikaandika. Na sikutegemea kuwa nitapata, lakini kwa uwezo wa Mungu nimepata. Nilipopata mtaji wa kuku nimepata 284,000. Nilipotoa zile hela nikapata 280,000. Nikaenda kununua kuku. Nilipoenda kununua kuku, bahati nzuri zimetoka, nimeuza nikapata 400,000. Nilipouza hizo kuku nikapata mtaji wa boksi. Ndio tukaenda kununua kuku, ndo saizi naendelea nazo. Kuna chakula ambacho tumenunua ndo tunawapa chakula kile. Cha mara ya kwanza ndo hicho chembamba. Kikiisha hicho kinakuja kingine cha mara ya pili. Kikiisha cha mara ya pili nanunua pumba, nachanganya na mashudu, nanunua na DSP na pilimis, nachanganya pamoja na mahindi. Kama kwenye junia moja naweka mashudu kilo 14, ninaweka na vijiko 7 vya nani DCP, nachanganya na pumba kilo 70. Kwa hiyo ndo ikitoka hii chakula chake ndo naanza zile process za kuzipa pumba na hivyo vitu. Lakini zina chanjo aina tatu. Kuna chanjo ya kideri, kuna chanjo ya gumboro, kuna chanjo ya ndui.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepita vizuri na kuku zangu zote za kwanza hazijafa. Hao vifaranga ukivichukua vinakaa miezi miwili ndio vinakuwa kuku kabisa za kuuza, kuku za nyama. Miezi miwili ndio zinakuwa kuku za nyama. Una uwezo wa kuchinja, una uwezo wa kuuza. Yaani kuku wakifikia kuanzia kilo 1 mpaka 1.25 ndo tunaanza kuuza, na wateja wapo. Kuna bucha Chamwino na wengine wanachukua tu wanachinja. Kwa hiyo tu soko kwa kweli, soko kama soko lipo. Halina usumbufu. Usumbufu ni kuku na kulisha tu na mtaji wako. Haya, chakula hiki mfuko wa kwanza huyo kinakula wiki 2. Kisha maliza wiki 2 ndio unakuja unabadilishia kile pale kinene nacho unakula wiki 2. Kisha maliza hapo, kimamaliza mwezi mmoja, naanza kuchukua pumba, na nachukua na mashudu, nachukua na mahindi yaliyobalanswa kama junia debe 7, unachanganya mahindi kilo 19, unachukua nani pilimisi vijiko 7, DSP vijiko 7, nachanganya ndo vinaanza kuwa baada ya mwezi mmoja. Vinakula mwezi mmoja na kuwa miezi miwili vimeshafika kwenye kilo 1. Kwa hiyo kwenye kuanzia kilo 1 tunaanza kuuza shilingi 8,500, 9,000. Miezi miwili tunauza 8,500, miezi miwili na nusu tunauza 9,000. Tunaweka maji mawe kwenye sahani na maji kwa sababu visitumbukie visiloane. Ndio maana yake. Na ule mchanga tulioweka na hizo karatasi kwa sababu chini kuwe kama ndo baada kama sababu hatuna maana ni yale malanda. Kwa tunaweka mchanga sasa visiumie chini. Vikishamaliza mwezi mmoja tunatoa. Kwa hiyo vinakaa huku kwenye tunatoa, vinashinda nje hapo naingia huku kwenye banda huku. Kwa sababu chakuwa kubwa huku hazitoshi. Wakishamaliza mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu tunatoa hapo nje. Kwa hiyo wapate sehemu ya kuhema na kuwapigwa na jua na watembee, kwa sababu wakikaa ndani miguu wanakuwa na ugonjwa wa miguu. Kwa hiyo inabidi watoke nje kidogo wapigwe na jua, inabidi watembee tembee, lakini sio mbali sana hapa tulipozungushia fence. Wakitoka hapo ndo nahamishia kwenye banda kubwa, anaingia kulala huko, sababu huku ndakuwa kudogo, imeshakuwa kubwa nina banana. Kwa hiyo naishukuru TASAF, namshukuru Samia, nawashukuru wafanyakazi wa TASAF, hela imeniwezesha na naendelea nayo vizuri.
Ili kujua kipindi kijacho cha TASAF kitakuwa maeneo gani ya nchi yetu ya Tanzania na itamulika miradi gani, usikose kufuatilia makala mbalimbali za TASAF kutoka hapa Channel 10 kila siku ya Jumanne. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Channel 10. Kwa heri kwa sasa.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi